Twamesya nguma.
Nitulawa nĩ Ngai na andũ nũndũ wa nguma. Mavinda maingĩ ngoo yakwa twamesya nguma. Nitulawa nĩ Ngai na andũ nũndũ wa nguma. Nguma
Sika usumbike.
Nĩũtuma ũtw'ĩka mũmaitha wa Ngai. Nguma ikaũsumbĩke.
Ubarikiwe sana.
Nĩũtuma ũtw'ĩka mũmaitha.
Sifa isije kakutawala. Hiyo ndio mtumishi wa Mungu Wilberforce Musyoka anajaribu kuelezea. Nataka nizungumze jioni ya leo ya kwamba Mungu anaweza akakuinua viwango na viwango, anaweza akakubariki, lakini anataka sifa isije ikakutawala. Yaani sio katawalwa na sifa, yaani vitu umepatiwa si kakutawala. Hivyo ndio mtumishi wa Mungu anajaribu kuzungumza. Nasema hivi, Mungu anakuwazia mazuri jioni ya leo. Hapa ni hapo ofisini Mombasa, ofisi ya Voice of the Lost Ministries, hapa ofisini ya Askofu Elijah Mutuku. Nasema hivi tu, kile Mungu amepanga juu ya maisha yako hakuna mtu anaweza ondoa, hata kama itachukua miaka mingapi, hata kama itaonekana inachelewa, kile Mungu amepanga akiwezi mtu yote akapandua. Ngojea, ngojea na Mungu atatenda. Ngojea tu. Katika kitabu cha Ayubu 14 mstari wa 7 na kuendelea, Biblia inasema, kwani yako matumaini ya kuwa mtu kikatwa chipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Japokuwa mizizi yake huchakaa katika ardhi akatama mchanga, lakini kwa harufu ya maji itachipuka na kutoa miche kama miche. Ninasema nini? Nazungumza Mungu anakuwazia mema. Mungu anaenda kukuinua, Mungu anaenda kukumbuka. Mapito unayopitia ni kwa muda. Mungu akukumbuke usiku wa leo. Kumbuka maisha yako unapokuja nyumbani, unapotembea, wala unasafiri, wale wako hapa, na kutamkia baraka. Umefika mwisho, ona mwanzo, maana kuna matumaini ya kuwa mtu kikatwa utachipuka tena. Umeachwa na wazazi, umefelewa, napitia kiwango kingine ambacho ni kingumu. Songa mbele. Usijaribu kujichanganya na mambo mengine ambao ujipe sifa ama ujichanganye na mambo mengine itaumiza roho yako. Mungu wa amani akubariki sana na kutakia mema mwaka huu ambao tuko mwezi wa pili. Bado mwezi ni mbichi, mwaka ni mbichi. Neema ya Mungu itakuwa juu yako. Mungu atakuinua, atakutendea mema. Kuna hatua atakupeleka, maana ni mwaminifu. Bwana akubariki sana na akutie nguvu, na tuonane. Bye bye. Barikiwa sana. Amen.